Tuambie kwanza alkasusi ni nini, maana watu hatujui, kwanza tujue ni alkasusi ni nini.
Alkasusi hilo ni jina la mti wa asili unaitwa hivyo alkasusi, ambao mti wenyewe ukiula ni mtamu kama sukari.
Mm.
Yaani testa yake ilivyo, unaweza ukasema kwamba mimi sihitaji tena kutumia sukari.
Mm.
Na ndio maana hiki kinywaji kama mtu akinywa cha kwangu mimi anaona kuna utofauti na alkasusi zingine, kwa sababu inakuwa na testa fulani tamtamu kwa mbali kabisa, tofauti na jinsi ambavyo walivyozoea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alkasusi huo ni mti wa asili unaitwa hivyo, lakini ndo umebeba mantiki ya kinywaji chenyewe, lakini imechanganywa na vitu vingi ikiwemo tangawizi, karafuu, eliki, abdalasini, viungo vile ambavyo tunatumia majumbani. Kwa hiyo imekombainiwa pamoja ndio imetengeneza kwa ujumla kinywaji kinachoitwa alkasusi.
Sawa.
Alkasusi umesema ni mti. Mti huu unapatikana wapi ya sasa?
Huu mti bwana unatoka katika kanda za Uarabuni.
Mm.
Kama miti mingine ya asili mbalimbali inavyotoka, ni michache ambayo inapatikana hapa Afrika, lakini mingi inatoka huko.
Mm.
Kwa hiyo na huo mti wa alkasusi unatoka katika kanda za Uarabuni.
Watu wanasema wengi wamependa kukipenda hichi kinywaji, lakini wengi wao mtaani wanazungumza kwamba ukinywa hichi kinywaji kwa wanaume kinaongeza nguvu za kiume.
Mm.
Naam.
Ukweli uko wapi?
Hii alkasusi imeweza kuzungumziwa hivyo, mi naweza kusema ni kama imetembelea na kiki ya namna hiyo. Lakini alkasusi sio kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume. Na ukikuta mtu anazungumza hivyo, basi anazungumza neno kwa lengo la kupotosha, lakini hana elimu wala hajui alkasusu ina faida kiasi gani katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kabisa na watu wanavyozungumza.
Haiti hamu ya mapenzi.
Hapana, hapana. Bali naweza kusema alkasusi ni kinywaji ambacho kinasaidia kurefresh mwili mzima wa mwanadamu,
Mm.
Mm.
kiasi kwamba mtu ukinywa utahisi kabisa kama mwili unasisimka fulani hivi, kama una utofauti kijasho.
Sasa huo msisimko
Huo
Masisimko gani?
huo msisimko uzungumzie huo.
msisi. Ehe.
Yani ninavyozungumzia msisimko, yani kuna ile mzunguko fulani ambao unakuwa unapatikana katika mwili, na ndio maana mtu anakuwa anahisi utofauti wa namna hiyo.
Eh. Eh. Kwa hiyo alkasusi ni kama energy, yani ile ehe.
Yani ninaweza kusema alkasusi ni energy ya asili ambayo haina affect ya aina yoyote, na ndio maana haina kima kwa kunywa.
Aha. Mm.
Mtu ukiwa una uwezo wa kunywa chupa moja, una uwezo wa kunywa chupa mbili, una uwezo wa kutumia namna kama hiyo, inategemea wewe mwenyewe uwezo wako.
Sasa hiyo raha inayoingia mwilini ghafla, hiyo watu ndio tunaitafsiri tofauti.
Yeah. Eh.
Ninavyozungumzia raha manake ni ile testa. Unapokunywa kiburudisho ukakifurahia, hiyo ni raha.
Mm.
Ehe. Kam eh.
Nimemwona Opu katoka Global TV
Eh.
Naam.
amekuja, naona kuna raha ambayo kaipata. Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako.
Kaipata. Ehe.
Naam.
Utaalamu huu wa kutengeneza Alkasus wewe uliupata wapi? Na utafiti ambao umeusema kwamba inaweza kusaidia pumu na maradhi mengine mengine kama kichwa kugonga, umejuaje?
Mm.
Siku zote elimu inatembea. Elimu haikai sehemu moja. Mimi nimejifunza kwa shekhe wangu. Sijui umenielewa, shekhe wangu ndio aliyenifundisha utaalamu wa kutengeneza alkasusi.
Shakh. Mm.
Na baada ya kutumia watu wengi imewaletea matokeo. Kwa sababu hata tukizungumzia labda mwarobaini, mtu leo akiumwa tumbo nasema bwana kachemshe mwarobaini unywe, au na ngili imemkamata kachemshe mti fulani unywe. Kwa sababu wale watu wazee wetu wa zamani waliweza kufanya, manake kutumia kitu kama hicho kikaweza kuwaletea matokeo. Kwa hiyo ina maana tunapokuwa tunazungumzia alkasusi, ule mchanganyiko wake kutokana ilijulikana hii miti haina madhara yoyote katika mwili wa mwanadamu bali ina faida, basi ikaweza kuchanganywa na hatimaye wakatumia watu na ikawaletea matokeo.
Mm.
Dada nilikutana naye maeneo ya gereji nikiwa nawauzia wale watu wa gereji alkasusi.
Jamani. Mm.
Alikuwa yupo kwenye gari yake.
Mm.
Baada alipokuwa kwenye gari yake alikuwa na mwanae yule kijana wake, akasema bwana ustazi niwekee alkasusi.
Mamake akaanza kutoa maneno, bwana we alkasusi ya nini bwana, hao maustazi usije ukanywa au kakuletea hivi na hivi nini na nini.
Wakakufanyia mambo sio. Gabi naomba alkasusi, eh?
Ehe. Umeona?
Na mimi gani?
Basi yule jamaa akasema bwana wewe niekee, akaambia mama hii ni nzuri kwa sababu yani hata kama ukiwa na uchovu, uchovu unaondoka, ukihisi mwili una maumivu maumivu, ukinywa manake
Mm.
Mm.
maumivu yanaondoka. Akaambia nikamwambia dada basi chukua kidogo walau uonje, uone jinsi ambavyo ilivyo, na testa yake sio mbaya.
Ehe.
Ndio.
Mm.
Umeona? Kwa sababu hapo umekutana na Muskeko.
Ehe.
Jamani.
Ni mtaalamu mwenyewe,
Tunaendelea na muziki wetu
Eh.
habahatishi.
huko tunapiga Alkasus.
Ehe. Mimi ehe.
Umeona? Basi yule dada nikamwekea kidogo, baada ya kumwekea akanywa, nikamwambia nikuongeza, akasema hapana niache.
Mm. Mm.
Umeona? Kesho yake akaondoka, kesho akanipigia simu.
Mm.
Akaambia bwana Muskeko, nilikuwa nahitaji alkasusi uniletee chupa nzima. Lakini baada ya kutumia, baada ya muda yule dada akaniambia bwana mimi nataka nikupe siri ndugu yangu. Nikamwambia siri gani? Akaambia bwana mimi nilikuwa nasumbuliwa na pumu miaka mingi sana.
Mm.
Mm.
Hasa msimu kama huu wa mvua ambazo zinanyesha, mimi nakuwa napata tabu, natumia vidonge au mume wangu ananichukua ananipeleka hospitali kwa ajili ya kuchomwa sindano.
Mm.
Lakini yeye mwenyewe mpaka mume wangu ananishangaa, toka umefika huu msimu wa nani wa mvua, sijahangaika wala sijamsumbua kuumwa hivi mara kukohoa.
Anza alkasusi tena.
Hivi sasa ninavyokuambia, yani situmii vidonge wala situmii nini sindano, najisikia niko vizuri.
Mm. Hiyo alkasusi.
Umeona? Kutokana na hiyo alkasusi mpaka hivi sasa taratibu ni ile ile, nawapelekea asubuhi pamoja na jioni.
Mm. Na jioni.
Na watu wengi ambao walikuwa wafahamu alkasusi ni nini, mwanzo walikuwa wanaogopa, au kutokana na watu wengi wanavyozungumza mitaani, bwana alkasusi inaongeza nguvu za kiume. Wanawake wengi na kuwa napata wakati mgumu wa kuweza kuwauzia kile kitu waweze kutumia.
Mm.
Mm.
Umeona? Lakini kidogo kidogo mtu unamkonvinsi dada, hii sio kwa ajili ya hivyo, kwa sababu hao wanaozungumza kwamba inaongeza kitu fulani hawana utaalamu kutokana na alkasusi. Kwa
Mm.
Sawa.
hiyo ina maana ni kinywaji ambacho kina faida, na kama mtu akakitumia kitakuwa kina sapoti mwili wake yeye mwenyewe, hakina madhara. Kwa hiyo mwanaume anatumia, mwanamke anatumia, na mtoto wako pia mnunulie alkasusi atumie.
Eh. Mwanamke anatumia.
Lakini hujue kwamba huyu mtu ambaye ana utaalamu wa hichi kitu hivi na hivi, kiasi kwamba atakuelimisha, atakufahamisha alkasusi ikoje hivi na hivi, na wewe mwenyewe ukatosheka, au akakupa maelekezo namna gani ya wewe kuweza kutengeneza alkasusi.
Mm. Alkasusi. Mimi na swali.
Sawa. Uliza, uliza.
Umesema kwamba kwenye kuitengeneza alkasusi unatumia iliki, abdalasini, sijui nini. Naona kama viungo vingi. Hichi kikombe kimoja unauza shilingi ngapi?
Shilingi 500.
Inakulipa?
Unajua unapofanya biashara hasa unakuwa unalenga watu wanufaike, sio wauzie kitu ambacho mtu baada ya miaka 5 4 kikamletea affect katika mwili wake.
Mm.
Hutakiwi kuangalia faida kubwa.
Sawa.
Mm.
Mimi nilipopita pale ofisini kwako katika kuja kukutafuta siku ya leo, nikakuta kuna vijana pale, lakini nimeangalia ofisi yako nikaipiga picha nikaona kuna chupa nyingi sana za kutosha.
Naam. Ndio. Ndio.
Wale vijana unawalipaje?
Maksimamu kwa siku shilingi 8,000.
Mm.
Kila kijana mmoja.
Umeona? Kila kijana mmoja, na kadri mtu anavyoonyesha bidii yake basi kipato pia kinaongezeka.
Kijana mmoja anauza chupa ngapi hizi za vikombe 10? Vivi vikombe vinatoka vingapi kwenye chupa kubwa?
Mahesabu sikupiga mimi na nani kwa chupa nzima.
Na wanauza chupa ngapi huyo kijana mmoja ambao unamlipa 8,000?
Unaweza ukakuta chupa tatu, umeona?
Mm.
Ambayo chupa tatu shilingi ngapi?
Chupa tatu inaweza ikatoka 36,000.
Mm.
Kwa hiyo unapata pesa.
Kuna mtu anaitwa Daudi Mchiambuzi anasema wanaume wa Dar mnaisifia sana hiyo kitu jamani.
Namshukuru Mungu.
Au kwa sababu mihogo mibichi, nazi mmezitafuna sana bila mafanikio na karanga.
Mhm.
Lakini sasa mimi swali langu moja nilikuwa nataka kufahamu. Watu tumeshajenga hisia. Wote hapo waliotupa hivi vikombe ambavyo tumevinywa, hisia zetu zimekwenda kule kule kwamba tumeongeza nguvu za kiume, uchangamfu kwenye mwili
Eh.
Ah, umeongeza nguvu za kiume.
umeongezeka. Tumeongeza, nimeongea kwa wingi jamani.
Na wewe umeongeza.
Na za kike.
Na za kike ya uchangamfu mwilini umeingia.
Yes.
Kwa hiyo sasa nini tufanye ili tuondoe hii dhana ya kwamba hiki kinywaji hakina kazi hiyo bali kina kazi nyingine muhimu zaidi ya hizo?
Yaani kitu ambacho cha msingi, narudi pale pale kwa sababu hili ni swala ambalo linahusiana na elimu.
Mm.
Mm.
Ukitaka kujua kitu fulani, labda soda inatengenezwaje, lazima uwafate wale wataalamu ambao wanatengeneza kile kitu.
Mm.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo kuna mtaalamu na kuna mfanyabiashara.
Unaweza ukakutana na mtu mwingine, bwana huyu anauza alkasusi, alisema bwana inasaidia hivi. Yule ni mfanyabiashara, bali si mtaalamu kuhusiana na alkasusi. Kwa hiyo unatakiwa umfate mtaalamu ambaye anahusiana na alkasusu akupe elimu, kwa sababu ukikopi neno kazungumza mtu fulani inaongeza jambo fulani, au mtu akakwambia bwana hivi na hivi, mimi naijua iko hivi na hivi, lakini elimu kutokana na lile jambo hana. Kwa hiyo utakopi jambo ambalo sio, kwa sababu hana elimu nalo. Kwa hiyo unatakiwa umuulize yule mtaalamu wa kile kitu, ili mradi akupe faida kutokana na kile kitu.
Ukiwa kijiweni kwenu pale Keko, ni kitu gani ambacho ushaikutana nacho kwa mteja wako anayekuja kunywa Alkasus akakuuzi kwa kukuuliza hicho kitu?
Naam. Anauliza swali, bwana hii alkasusi nasikia inafanya hivi na hivi kama inavyozungumzwa. Unamfahamisha bwana sio hivyo, kwa sababu mchanganyiko wake humu hata majumbani pia tunatumia, lakini vimeweza kukombainiwa vitu vingi katika kinywaji kimoja ili mradi kuweza kuleta faida iliyokuwa kubwa. Na ndio maana hata ukikuta leo madokta wanatushauri kwamba unatakiwa ule vyakula kwa mpangilio. Utapokula protini, vitamini, wanga, ina maana kuna faida ambayo utagain kubwa tofauti na kula chakula cha aina hii moja.
Moja.
Kitu ninachotaka kuuliza ni hivi, mchanganyiko wa hii kitu ni lazima uchanganyie maziwa?
Jamani.
Sio lazima, lakini utakapoweka maziwa inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu maziwa nayo yana faida yake katika mwili.
Ni kwa
Kwa hiyo ina maana unapochanganya maziwa sio kwamba unaua dawa, kwa sababu ndani yake hivyo vitu vyote ni natural, na maziwa ni kitu ambacho ni natural na kina faida katika mwili. Umeona, hatutaki kwenda huko kwenye maziwa, lakini pindi unapoweka maziwa ndo unazidi kuiboresha ile dawa.
yeah.
Lakini kwenye hii alkasusi mimi naiona kama ina kahawa pia. Umeweka na kahawa kidogo.
Yaani kahawa humo imewekwa ni kama kuleta ile harufu, sijui umenielewa. Na ndio maana kuna mtu mwingine ana pressure anatumia haiwezi kumuaffect, kwa sababu yani imewekwa kuleta ile testa fulani tu, umeona, kiasi kwamba sio ikasababisha vitu vingine.
Nini?
Naam,
Watengenezaji wengi wa hiki kinywaji kilichochanganywa na kiungo cha alkasus mnakuwa hampendi kuwafundisha watu namna ya kutengeneza kiasi.
sahihi.
Tukitaka kudhihirisha hilo, tukikwambia unatengenezaje ili huwezi kutuambia. Kwa nini hampendi kugawa ujuzi kwa wenzenu?
Unajua siku zote elimu ina taratibu yake. Kwa mfano mimi nina watu zaidi hata ya 50 ambao nimewafundisha kutengeneza alkasusi.
Kwa masharti, kwa utaratibu.
Sio kwa masharti, kwa utaratibu. Umeona? Hata wewe mwenyewe ukitaka kusoma degree au PhD kuna taratibu zake. Lazima uweze tu ufate taratibu. Mtu aje tu from nowhere aanze kwambia alkasusi unatengenezaje? Huwezi ukamjibu kwa namna hiyo. Lazima atakufuata, bwana ndugu yangu, mimi nataka kujifunza alkasusi vipi ili mradi na mimi nipate kutumia. Lazima utamuelekeza kwa utaratibu uliokuwa mzuri.
Sahihi. Kupitia alkasusi una vitu gani ambavyo umepata, yani umevifanya kupitia alkasusi? Labda faida, maendeleo, umejenga, umefanyaje?
Yani alkasusi naweza kusema imenisaidia vitu vingi sana, kwa sababu kutoka kwenye maisha ya kuomba mpaka kufikia kwenye maisha ya kuombwa, pia hiyo nayo ni stage kubwa sana.
Yaani zamani ulikuwa unaomba usaidiwe, sasa hizi unaweza kujisaidia mwenyewe.
Bwana ndugu yangu sijala nisaidie, lakini hivi sasa anakuja mtu mwingine, bwana nisaidie ndugu yangu sijala. Kwa hiyo naweza kusema ni pointi ambayo ni kubwa sana, na kuna vitu vingine.
Umeoa? Umeoa?
Na
Nilimkuta ofisini kwake kapigiwa video call na mtoto mmoja mbichi sana.
Ndio huyo mke au mchepuko?
Unaona bana? Nikaona mtoto anaongea kwa kunyenyekea nini design. Yule ndio mke au ni nani?
amna yule mteja.
Mteja. Basi una kazi kama wateja wenyewe ndio kumbe watoto wazuri hivyo Gabi.
Lakini umeoa.
A video call.
Lakini umeoa, yes. Na mkeo anaelewa hasa matumizi sahihi, yani faida ya hii alkasusi, au na yeye anajua tu kwamba ukinywa mambo yanakuwa mujarab?
Amna, yeye pia ni mpenzi mkubwa sana wa kunywa, na yeye pia ni anaweza anagonga.
Kwa hiyo shemeji naye anagonga. Au vipi? Unajua tusiweze kuimaliza ile Alkasus bila kumpelekea GM pia Ajaribu kidogo au vipi?
Ajaribu aongeze cha pili.
Aongeze cha pili.
Kaka yako jembe.
Bosi Bori kaja huko juu kuongeza cha pili.
Hapo hajawahi.
Bosi Jembe nimeenda pale nikamwona ofisini kwa kama sijamkuta pale.
Hayupo. Ehe.
Nimetoka kwa GM nikasema ngoja nipitie kwa bosi Jembe pale.
Hayupo.
Sijui lakini bado tunaye yupo.
Yupo bwana.
Inabidi tumpelekee.
Pelekeni bwana.
Anza kutengeneza hiki kitu na kufundisha hao watu zaidi ya 50 uliosema. Ni muda gani umekuwa kwenye biashara hii?
Ai, biashara nina muda nayo hivi sasa, nadhani hata mwaka na miezi kama 5 6 inafika. Mfano mimi naweza nikakwambia Keko walikuwa wanakuja watu wengi nao wanauza mfano wa hivyo.
Ah.
Ehe.
Lakini mi wale vijana wangu na mi mwenyewe nikiuza Alkasusi kuna kikoti navaa, alafu nyuma kimeprintiwa kimeandikwa Mus Keko Alkasusi OG.
Tunaomba tangazo.
No.
Tuletee tangazo tuitendee haki.
Haina shida. Kwa hiyo kikoti kimeandikwa Mus Keko Alkasusi OG.
Mm. Mm.
Kimeandikwa kila mtu ambaye nipo naye akiuza anavaa kile. Lakini sasa mwanzo walikuwa wanaingia watu tofauti tofauti. Wakawa wanasema mbona mimi ni kinywa yako hii na ni kinywa ya wengine testa tofauti? Umeona, naambia hiyo ni Alkasusi hiyo hiyo, haina shida.
Ufundi huo. Mm.
Ehe.
Lakini ina utofauti kwa sababu yule mtengenezaji mwingine na mimi mwingine.
Mtengenezaji.
Kama leo unavyoona labda energy ya fulani na fulani, ukinywa hii tofauti na ya hii
Mm.
Tofauti.
Au
tofauti. Ukiuza Alkasusi bila kuvaa kile kikoti watu hawanunui.
Hawanywi.
ehe.
Kwa sababu wasema hii bwana sio ya Muskeko Alkasusi.
Eh.
Mimi nataka ile ndo nimeizoea.
Mi na swali la kizushi sana.
Umeona? Naam, uliza.
Ehe.
Vyote ni vitu vya asili.
Ndio.
Tofauti ya mchuzi wa pweza na alkasusi ni nini?
Ni tofauti kabisa kwa sababu Alkasusi ina mchanganyiko wa vitu vingi.
Mhm.
Mm.
Umeona? Lakini mchuzi wa pweza una baadhi ya vitu.
Mhm.
Umeona? Kwanza yani ni viburudisho tofauti.
Jamaa amesema hivi, eti hapa imepata umaarufu kutokana na uzuri wake.
Eh.
Lakini amesema yeye ameanza ni zaidi ya mwaka
Mateja mbona kama mdomo umekuwa mzito?
Mmoja na nusu.
mmoja na sehemu.
Mm.
Yaani muda wote ule, kwa nini haikupata umaarufu na ije ipate juzi juzi? Kama ni umaarufu wake kweli na uzuri wake.
Hii imekuja kupata umaarufu na hisi kwa sababu ya watu wanavyosema inaongeza nguvu za kiume.
Ndio.
Yani
Lakini kila nikivuta picha, kila anapogonga hapa, mimi najaribu kumwaza tu mwenzangu nyumbani au vibana.
Ehe.
Na Moses ananiongoza, Gabi ujue mwanangu limebadilika. Sasa Moses useme mwenyewe.
Ehe.
Tumekuwa na tulia basi Odo.
Ehe.
Nilikuwa nataka niulize kuhusiana na Alikasusi.
Simama vizuri basi. Mbona kama unajibana?
Kwa nani mimi nimekuja nimesikia testi ya kahawa ambayo
mame kama mwanajeshi.
Mm.
swala nishauliza. Lakini sasa mimi la kwangu, kwa mfano kwa mtu ambaye anatumia kwa kiwango ambacho kiko cha kahawa, kwa sababu kahawa tunajua kazi yake ni nini.
Mm.
Ndio.
Alafu unamuzia mtu jioni, anategemea kulala saa ngapi?
Jamani.
Na ndio maana nakwambiaje, narudi pale pale.
Swali zuri hilo.
Yaani kahawa ilivyowekwa mule ni kama kuweka harufu kiasi kwamba mtu eti ukimpa haimletei affect ya kusababisha kwamba asilale.
Naona kuna watoto fulani wamepiga vijola nini wanasogea eneo lako pale.
Mm.
Amna, amna.
Na vikwepeki, unajua mwanamke yeyote akimwona mwanaume ambaye anapata vishilingi 2-3 lazima ajisogeze.
Mm.
Yaani havikwepeki, sema kwamba wanakuja ila uwapokei.
Amna, haijawahi kutokea hivyo.
Mimi
Alafu watu wataamini nini ujue, kwa sababu watu wanaamini hii mambo mwanaume anakuwa shabab mara mbili.
Eh.
Kwa hiyo wanaamini wewe shabab, na wanawake sasa hivi wanavutiwa na wanaume wa aina hiyo.
Eh.
Tena wewe ndio unatengeneza kabisa.
Wewe ndo unatengeneza misi unaramba kabisa unga ule.
Eh.
Jambo ndo linakuja pale pale.
Mm.
Hii sio kwa ajili ya hivyo. Tunatakiwa kuwafahamisha watu watambue hilo.
Ya
Umeona, kwa sababu watu wengi au unakuta watangazaji wengi wanasikilizwa na mamia ya Watanzania, unajua.
Mm.
Alafu pia imani zao wengi wanashindwa kuamini hichi ambacho ninachokizungumza kwa sababu kamsikia mtangazaji mkubwa fulani kasema hivi.
Mkubwa ndo nani?
Umeona? Yani ninavyozungumzia mkubwa ni yani ndio
watangazaji wenye majina. Wenye majina sana.
Ah,
hata kama hana jina, mtangazaji ni mkubwa yoyote yule.
mm.
Umeona? Kwa level yoyote atakavyokuwa, mtangazaji ni mtu mkubwa kwa sababu anasikilizwa na watu
Mwananchi anaamini.
Wengi.
Wengi.
wengi, ndio ukubwa ninaozungumzia. Kwa hiyo sasa watu wakisikia vile wanatengeneza imani katika nyoyo zao. Kwa kitu ambacho cha msingi tunachotakiwa kuwafahamisha watu, kwa sababu ni kiburudisho Ambacho kina faida kwa mtoto, kina faida kwa mwanamke, kina faida kwa mwanaume. Tunatakiwa kuwafahamisha watu wapendelee na waweze kukifahamu zaidi hichi kinywaji, ili mradi tunywe vitu ambavyo vina faida katika miili yetu.
Hebu nipe faida moja tu ya mwanamke akinywa kinywaji hichi inakuwaje? Kwa sisi wanaume tunataka tujue faida anayopata mwanamke.
Yaani ninavyosema ina faida kwa wanawake, nimelenga hasa wale wanaosumbuliwa na matumbo ya chango. Yule ambaye anasumbuliwa na tumbo
Kama mimi.
Kama akitumia hichi kinywaji kinamsaidia kuweka tumbo lake kuwa sawa.
Mtaani unakuchukuliaje? Na kwa nini waga unatumia vazi la kanzu kuvaa wakati unatembeza Alkasus?
Yaani naweza kusema kwa asilimia kubwa kanzu huwaga ni vazi ambalo napenda kulivaa. Yaani ni vazi ambalo nalipendelea. Mara chache, mara moja moja sana unaweza ukakuta nimevaa tu ile kawaida. Umeona? Kwa hiyo halinasibiani na kitu chochote ndani ya kuuza Alkasusi na kuvaa kanzu. Kwa mfano kama mimi vijana baadhi ambao nilokuwa nao na kama vijana watatu sio Waislamu na ninafanya nao kazi. Kwa hiyo hichi ni kinywaji ambacho hakinasibiani na Uislamu. Umeona? Ni kinywaji ambacho japokuwa mgunduzi wake ni Muislamu, lakini hakinasibiani kwamba anayeuza lazima awe Muislamu. Hapana. Kwa mfano kama mtu eti akigundua labda soda fulani lakini ni Mkristo, mimi situmie kwa sababu yule ni Mkristo. Haiwezekani. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimegunduliwa na Muislamu, lakini hakibagui kwamba eti hakuna Mkristo anayetengeneza au asitengeneze. Yoyote anatengeneza, mazali ni kinywaji au ni kiburudisho ambacho kina faida, basi tunafanya kazi kama ninavyofanya kazi na vijana wangu, na hawavai kanzu wote. Ni mimi peke yangu mara moja moja unanikuta navaa, lakini wote hawavai kanzu.
Unajua mimi najiuliza nini hapa Gabi, eh? Anavyosema kwa siku anawalipa 8,000 na wapo wafanyakazi zaidi ya 8. Ina maana yeye ana faida
Sio zaidi ya 8.
So 8.
Wangapi umesema?
Wapo 4.
Ina maana biashara yako ina faida kubwa sana. 8,000 unajua mara mwezi ni 240,000.
Yaani unajua kazi ya Alkasusi ni kazi ngumu kwa sababu ni kazi ya kutembeza. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ina maana unapofanya kazi na vijana hutakiwi kuangalia kupata wewe pato kubwa. Unatakiwa uangalie walau upate faida ndogo, lakini watu wakapata moyo wa kufanya kazi. Kuliko unamlipa mtu shilingi 5,000, umeona, au unamlipa kwa mwezi tuseme 180,000, lakini kesho na kesho kutwa kazi akaiona ngumu, asipate motisha wa kuendelea kufanya nini?
Kazi.
Kazi. Kwa hiyo mimi siangalii faida kubwa kwa wale vijana wangu ambao nao.
Unao.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki.
The streets are on fire.
Umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.